Mwaka huu mwezi Februari dunia ilibarikiwa performance kubwa sana, ikiwa ni mara baada ya muda mrefu kupita kutoka kwa Rihanna kwenye finali za Super Bowl. Ilikuwa ni performance kubwa sana niseme, kwa mwaka huu pengine inaweza ikawa inatajwa ni ya kwanza kufanya vizuri. Sasa hii imemfanya Rihanna atajwe kwenye vipengele vitano vya tuzo za Emmys kwa mwaka huu, ambapo hizi tuzo zitafanyika mwezi Septemba, yes, tarehe 18 mwezi Septemba mwaka huu 2023 pale Microsoft Theater mjini Los Angeles. Rihanna mwenyewe amechanganyikiwa kwamba man, vipengele vitano. Ametajwa kwenye Outstanding Production Designer for a Variety Special, alafu ametajwa kwenye Outstanding Directing for a Variety Special, alafu kuna Outstanding Music Direction, alafu kuna Outstanding Variety Special, hii ni live ambayo as you know, alafu kuna Outstanding Technical Direction and Camera Work for a Special. So vinakuwa ni vipengele vitano. Rihanna mwenyewe ameappreciate kutajwa kwenye hivyo vipengele, alafu ame go crazy like man, vipengele vitano. Man, I'm grateful. Yani kuangalizie hapa kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza amepost bendera ya Barbados, hivi ni visiwa vya nyumbani kwao, alafu akapost na picha zake za siku ile kwenye hiyo performance, alafu akaandika pull up, breathe up to the bashment. Alafu akaandika 5 Emmys nominees. It's crazy. I'm so grateful for every single person involved in creating these memories. So yeah, Rihanna vipengele vitano. It's not easy. It's crazy, as she wrote, as she said, and she is grateful. Lakini vipengele vitano, man. Yani kwenye hivyo vitano vyote akose hata moja, hata mbili, hata tatu, hata nne, hata tano. Oh man, it's Rihanna darling. So lolote linaweza kutokea. Big shout to Rihanna na ile performance yake ime worth kitu. Oh yeah.